Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, MBM Channel, wababe wa kivita na ukuu wa Mwafrika, bado tunakupa updates mbalimbali za kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine, yaani Marekani, NATO, Ujerumani, Uingereza na washirika wao wameamua kupigana na Urusi kwa kupitia uwanja wa Ukraine. Lakini jana nilikuonyesha namna ambavyo Urusi anawachezea michezo, na hii tunaita michezo michafu, yaani ameamua kuwachezea manyang'au michezo michafu, kuwadanganya kwenye uwanja wa kivita. Na hizo ndo habari wanazokuja sasa kuzitangaza huku kuwa wameweza kulipua vifaru vya Urusi, wameweza kupiga mifumo ya ulinzi ya Urusi, wameweza si kulipua kambi za kijeshi za Urusi, lakini kumbe ni michezo tu ambayo Urusi anawachezea. Ndio ujue Vladimir Putin ni kichwa kweli kweli. Sasa jana nilikuonyesha kuhusiana na hii hapa ambayo imetangazwa kwenye hii WYTF News. Hii hapa unaona, hii imekaa kama mfumo wa ulinzi wa Urusi, lakini ni pulizo hili. Hili ni puto ambalo limetengenezwa na Warusi, na hii ni jana nilikuonyesha. Sasa leo kuna kitu nataka nikuonyeshe tena. Kuna kitu leo nataka nikuonyeshe kitu kingine kuhusiana na hivi hivi. Angalia hapo, unaona, ukiona imekaa kama ni mfumo kabisa kamili wa ulinzi. Ngoja nimeipeleka tena slow motion. Unaona hili ni puto hapa, limetengenezwa likajazwa upepo, linajazwa, linakuja, linajaa. Umeona? Nafikiri unaona hapo kwenye video hii. Angalia, limejazwa upepo na likikaa hivi linakaa kama ni ile mifumo ya ulinzi ile ya Urusi. Hii yote ni kuidanganya rada ya adui ili adui aweze kujua kuwa eneo hilo lina nini, eneo hilo lina mifumo ya ulinzi na makombora ya Urusi, lakini ni kitu cha uongo. Unaona, imekaa kama gari kabisa. Angalia huku nyuma ndio uone Putin, akili ya Putin huyu. Tunapowaambia Putin ni jasusi aliyewahi kuwa jasusi wa KGB, watu waweze kuelewa. Hii yote ni mbinu ya Vladimir Putin kwa ajili ya kuzidanganya rada za adui, na wakishaona hapa wanashambulia, wanasema tumeua Warusi. Sasa angalia hiki hapa kitu kingine. Umeona hii ni kama kambi, kama kambi kabisa ya Urusi. Lakini hizi zote haya ni mapulizo haya. Ili ni generator hapa, na generator hili ona, ona, ona. Unaweza ukajua hii ni BUK, BUK lakini ya kutengenezwa. Unaweza ukajua hapa, yani rada ikiona yajua jamani kuna kambi pale. Sasa wakitupa hapa mabomu, wakipiga hapa, ndio wanakuja kututangazia sasa kwenye vyombo vyao vya habari, hivi vyombo vikubwa vya habari kama CNN. Wanakuja kututangazia kuwa wamelipua kambi ya kijeshi ya Urusi na Warusi wanakimbia. Na angalia, ni pulizo hilo. Sio unaona? Angalia hili linajazwa upepo. Hiki ni kifaru hiki. Tanki hili. Hilo ni tanki hilo linajazwa upepo hili. Angalia, angalia. Na imekaa kabisa kama kambi ya kijeshi. Kule ukiangalia kuna nyumba kule. Na hapa umeona imekaa kabisa kama kambi ya jeshi. Lakini hapa huu ndio mchoro na huyu ndio mwanamke ambaye huyu hapa ni fundi cherehani huyu. Umeona? Amepewa huo mchoro, ameambiwa anza kushona hii, na tayari ameanza kuishona. Hapa ni kiwandani hapa wanashona vifaru hizi, haya matenki tunaita, au wanashona hiyo mifumo ya ulinzi na magari yale ya kijeshi, alafu wanatafuta mahali ambapo kama kuna wameweka hivi, wamejenga na nyumba kama kambi ya Urusi, alafu wakishajaza hivi basi rada zinaona. Hii ni kuidanganya rada ya adui. Umeona? Na huyu mwanamke anaelezea namna wanavyofanya na namna wanavyopewa hivyo vipimo. Kwa hiyo huwa wanazidanganya rada za adui kuwa pale. Umeona kama hii clip iliyopita, kama haya magari, hili ni gari na hiki ni kifaru au utasema tanki, lakini hii ni ndege hii. Kwa hivyo vyote vinawekwa pamoja. Kwa angalia hiyo ndege zinapaa hizo juu. Putin amewafanya watu sijui watu angalia hii inajazwa upepo hapa. Nimeamua leo nikuletee kwa sababu watu ukiongea hapa watu wanasema nyinyi IBM mmekosa kazi za kufanya na mnayotuambia ni mambo ya uongo. Sasa hii ni moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa vita.
Moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa vita. Huyu ni kamanda na anaelezea namna ambavyo wanakuwa wanawadanganya. Ukiangalia, angalia we mwenyewe hapa. Haya magari haya, hili ni gari ambalo limebeba mifumo ya ulinzi. Sasa baada ya hapo ndio hawa ni Warusi hawa. Hivi sasa ni vifaru vya ukweli au haya ni matenki ya ukweli ambayo sasa ndio yanazunguka upande mwingine, wakati tayari wamezidanganya rada za adui kuwa wao wako mahali fulani. Kwa hiyo hii sasa ndio inayofanya ni nini? Ni nini kinachofanyika? Kinachofanyika hapa, wakienda kuvamia hapo, wanaenda na mandege hawa watu wa nini? Maana watu walikuwa wanauliza kuwa hii vita inakuwaje, Urusi anaendelea kupigana tena na tena na tena, lakini hawaishi wakati silaha zinaendelea kupelekwa Ukraine. Ndio wamekuwa wakitumia hii kuwadanganya adui, kuzidanganya rada za adui, alafu wao wanaenda wanazunguka upande wa pili. Ndio maana unaona kuna maneno kamanda wa Ukraine aliwahi kuyaongea akasema, kadiri ambavyo sisi tunawavizia adui ndivyo tunavyojikuta sisi ndio tumeviziwa. Maneno hayo aliyaongea, lakini maneno hayo hauwezi ukayasikia kwenye vyombo vyao vya habari hivi vikubwa kama CNN, BBC, Sky News, Al Jazeera, huwezi ukasikia habari za namna hii. Kwa hiyo nikuambie, vita bado vinaendelea na Ukraine anaendelea kuchapika, Ukraine anaendelea kupigwa, Ukraine anaendelea kula mkongoto, na mkongoto ambao si mkongoto wa kawaida. Kwa hiyo hizi ndizo habari zilizoko, maana hapa nakuletea updates za moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa kivita, moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa kivita. Ndio maana siku zote wasemaga hivi, Putin sio mtu wa kawaida, na wao walimdharau Vladimir Putin, na wao waliona Putin ni kiongozi hohehahe. Mpoki amekuwa akiongea hapa kuhusiana na Vladimir Putin kuwa alipoingia madarakani, kwanza walimuita watu wa Ulaya na wakaanza kumwambia kuwa sisi tunataka ufanye hivi, yani wakimtaka awe ni kibaraka, lakini mwanaume alisimama na alionekana ni kiongozi dhaifu, kiongozi ambaye hawezi kipindi hicho wakati anaingia madarakani. Na tukumbuke kuwa nchi ya Urusi aliyekuja kuiangusha umoja wa Urusi, kuangusha hiyo nguvu, basi alikuwa ni mtaalamu mmoja anaitwa Mikhail Gorbachev. Mikhail Gorbachev ambaye yeye aliongoza, ndio ambapo umoja wa Kisoviet uliangukia mikononi mwake mwaka 1991. Lakini ilipofika mwaka 2000 wakamwambia Mikhail Gorbachev, washauri wakamshauri kuwa bwana, hapa ni mtu mmoja tu atakayeweza kuinusuru nchi ya Urusi, na huyu mtu sio mwingine ni Vladimir Putin. Ndio ikabidi sasa kwa mara ya kwanza aitwe, kwa sababu Putin hakuwa na ndoto ya kuwa rais hata kidogo. Ni mtu aliyeingia Ikulu kwa kulazimishwa, lakini anayetamani kusalia madarakani mpaka hapo uhai wake utakapoondoka. Umeona? Unaelewa hii? Yeye ni tofauti na Joseph Stalin. Joseph Stalin aliongoza kuanzia mwaka 1924 baada ya mtangulizi wake kufa ambaye alikuwa ni Vladimir Ulyanov Lenin. Lakini huyu Joseph Stalin aliongoza kuanzia miaka 1924 mpaka 1954 umauti ulipomkuta, akaja akaingia bwana anaitwa Nikita, na hivyo akaongoza mpaka kuja kufikia kwa Mikhail Gorbachev ambaye yeye alikuwa ni kibaraka wa Marekani. Kwa hiyo mwaka 2000 baada ya kuwa taifa limekuwa katika hali ngumu, washauri wakamwambia mwarobaini wa hii nchi kuinusuru na kuiokoa sio mwingine ni Vladimir Putin. Kwa hiyo ikabidi Vladimir Putin aombwe, apigiwe magoti, baba, tunakuomba, tunakuomba utusaidie, nchi inaingia kwenye matatizo. Putin hakuwa na maono hayo ya yeye kuwa rais, na ndio maana unaona hata yeye na mke wake hakumwambia hata kama yeye anaenda kuapishwa kuwa rais. No, yeye mke wake mwenyewe yuko nyumbani anashangaa kule kwenye TV mume wake anaapishwa kuwa rais, lakini walishaachanaga kwa sababu watu wenye akili nyingi hawa mara nyingi sana huwa hawajali sana mambo ya ndoa, sijui baby baby, sijui sweet sweet, oh unajua you know, baby twende tukaogelee, sijui tukafanye nini. Watu hao wenye akili namna hii, yani mke naye anabidi awe na akili kweli kweli. Kwa hiyo yeye walishaachana. Kwa nikwambie tu kuwa ndio maana hasa tangu 2000 Putin alipoingia na Putin wakawa wanapokezana na mwenzake Dmitry Medvedev, ambaye Medvedev na Putin alipoingia Medvedev akawa waziri mkuu, alafu ikaja awamu nyingine tena Medvedev akawa rais, Putin akawa waziri mkuu. Kwa wakawa wanapokezana, ni watu ambao wameivana kweli kweli. Kwa hiyo ni hivyo, lakini nikuambie tu kuwa vita bado Vinaendelea na Ukraine anaendelea kupoteza. Mfano, mji wa Soledar umeshachukuliwa tayari na Wagner Group. Wagner Group ni kikosi cha kijeshi, ni private army ya Vladimir Putin inayosimamiwa na mtata mmoja ambaye ni mpishi wa Vladimir Putin, anaitwa Prigozhin, Yevgeny Prigozhin ndio jina lake, Yevgeny Prigozhin. Kwa hiyo hii Wagner Group sasa wamesonga mbele kwa kuchukua mji wa Soledar, ambao mji huu ulikuwa umechukuliwa na Ukraine. Kwa hiyo wameurudisha huu mji na wanasonga mbele kuchukua miji kama Kramatorsk, kwa hiyo na miji mingine pia. Kwa hiyo nikuambie tu mtu ambaye ni pro-Russian, ushindi bado ushindi upo kwa Urusi, na Urusi mwenyewe amekuwa akiwafanyia mbinu za hovyo kuwadanganya na mapulizo, kuwadanganya na maputo, alafu anaweka kama kambi ya jeshi hivi, rada zikiona wao hawataki kuuliza mara mbili, wanatuma makombora yanaenda anapiga, yakipiga pale ndo habari wakuja kukutangazia huku sasa kwenye ma CNN kuwa kambi ya Urusi imevamiwa. Wakati huo Urusi pale si ameweka pale hayo mapulizo hayo, yamekaa kama magari, kama mavifaru, yamekaa kama matenka na yamekaa sijui kama manyuklia. Kwa hiyo akishalipua pale adui, ndege zake si zinaondoka, lakini yeye huku naye Urusi anazunguka sasa upande wa pili kuangalia hawa jamaa wako wapi. Kwa hiyo ndivyo vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Mimi ni kushukuru sana. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe. Ulikuwa nami hapa nikiendelea kukuletea updates, na bado tutaendelea kukuletea updates mbalimbali za huko nchini Ukraine na vita vinavyoendelea huko Ukraine kati ya Urusi na Marekani, kati ya Urusi na NATO, kwa sababu sio hivi vita sio kati ya Urusi na Ukraine. Ukraine ni kinchi kidogo sana, angekuwa shakimaliza siku nyingi, lakini Ukraine ni uwanja tu. Kwa ni vita vinavyoendelea kati ya Urusi na wa Magharibi, ambao wa Magharibi hawa ni Ulaya, NATO yani, unakuja Uingereza, unakuja hawa Wafaransa, Wajerumani, lakini pamoja na Marekani. Ninakushukuru sana, asante sana. Mungu akubariki.